Jamani, tumerudi tena, naona mmekaa chini na nataka kujua kitu gani kinaendelea, hususan tumemwita mheshimiwa hapa. Kwa hiyo nataka kujua kitu gani kinaendelea.
Ndio.
Hebu tuambie katika mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: mwanafunzi kuchora katuni ya Mheshimiwa Rais kwenye mtihani wa taifa inaashiria nini?
Elimu ni funguo ya maisha, si ndio jamani?
Ndio.
Na jamii yoyote ambayo haina elimu inamaanisha kwamba hiyo jamii haitakuwa na maendeleo, si ndio? Tuna utaratibu ambao tunatumia sisi hapa nchini kwetu Tanzania kupima elimu ya mtoto ni kwa njia ya mitihani, na kipimo kikubwa katika nchi yetu ni ule mtihani wa taifa. Na kama mnavyokumbuka, sijui wengi wenu mtakuwa mnakumbuka, zaidi ya miaka 4 sasa hivi kumekuwa kuna matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea, rafiki yangu. Ya wanafunzi kuamua kuchora vikatuni, kuandika nyimbo, kufanya vyovyote vile wanavyotaka wao.
Mm.
Ndio maana leo swali langu la kwanza ni kwanza, mnakumbuka hilo tukio, hayo matukio mbalimbali?
Tunayakumbuka
Nakumbuka.
Hebu sana kaka kule nyuma unakumbuka nayo umesema?
sana,
Hebu nieleze hilo tukio kwanza, matukio machache mawili matatu.
Nakumbuka. Yapo mengi tu, lakini kumbukumbu yangu kubwa ni ile ya Bongo Flava.
Hivi paka mtu akaamua kuandika nyimbo ya Bongo Flava ama akaamua kuchora katuni ya Mheshimiwa Magufuli, kwa mitazamo yenu huyo mtu anakopa na katika akili zake, anakopa katika mitazamo ipi?
Ninavyoona, yani alidhamiria ni kufikisha yani ujumbe fulani. Sema sasa njia ambayo aliyotumia sio sahihi.
lakini angetoa katika mazingira gani? Kwa sababu wanasema hata Yesu alikuja kuokoa watu, ilikuwa lazima ajitoe yeye kwa ajili ya kuokoa wengine. Kwa hiyo hii inakuja kutuambia kwamba ni lazima tuangalie kwamba katika maisha yetu ya makuzi na mifumo yetu ya elimu ni lazima tuhakikishe kwamba tujue kwamba pia kuna kitu kinaitwa vipaji. Kwa hiyo mifumo yetu au silabasi zetu au mifumo yetu ya elimu inatakiwa iangalie wakati unamjenga mtoto katika hesabu ya jumlisha moja jumlisha moja mbili, lakini lazima uangalie ana kitu gani, kwa sababu kila binadamu amezaliwa na kitu ndani yake. Kwa hiyo kama hakuna mifumo ya kutaka kuibua ile, tunataka watu wote wasome jiografia, watu wote wasome sayansi, watu wote wasome hesabu tu, ili kila mtu anataka aje kuwa mhasibu. Wengine pia sidhani kama wote wanaweza kuwa wahasibu. Umeona?
Sidhani.
Ehe. Kwa hiyo njia aliyotumia sio sawa, kwa sababu ni mtihani wake wa mwisho, lakini alichotaka kusema ni kwamba kuna kitu kinaitwa vipaji. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliyepita wa awamu ya iliyopita alikuwa anazungumzia kuwekeza katika research.
Sawa, ngoja tukapate maelezo zaidi kutokana na hii mada yetu ya leo kwenye Zamandani. Dada, nikija nitakuja kwako. Sawa mpenzi? Sawa. Haya, twendeni kwenye Zamandani.
Matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 wa mwaka 2013 yaliyotangazwa na kaimu katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde alisema wapo waliochora na kuandika matusi, wengine wamechora nyumba, wengine picha za Freemasons na michoro mingine ambayo haiendani na somo husika. Wanafunzi 10 waliobainika kuandika matusi walifutiwa matokeo yao. Hata hivyo, alisema tabia ya kuchora michoro imepungua ikilinganishwa na mwaka 2012 ambapo mmoja wa watahiniwa aliandika mistari ya Bongo Flava, na hii ndio baadhi ya mistari aliyoandika kwenye mitihani yake. Anasema, nashukuru sana wanaosahihisha mitihani hii ya shule yangu. Nitakapofeli naendelea na fani yangu ya Bongo Flava. Majita wangu wako level za juu na sio istizuu. Kukosa ni kawaida kwa mwanadamu. Hiyo ilikuwa ni swali namba 6 na namba 7. Lakini kwenye swali namba 11 aliandika kuwa acha utani my girl, unakuja nyumbani umezizi, mwenzako huku naona sijiwezi. Kazi hiyo ya kuzizi na kuambia ukweli mwanzo ulikuwa mzuri, lakini mwisho ukawa mbaya. Hiyo ndo baadhi ya mistari aliyoandika katika mitihani yake kwa swali la 11, 6 na 7. Lakini pia alitoa sababu ya yeye kufanya hivyo. Mwanafunzi huyu anajulikana kwa jina la Dawson, ambaye baadaye alijitokeza na kusema sababu za yeye kufanya hivyo kwenye mitihani yake. Moja ni kwamba alitaka kutuma ujumbe kwa watu wanaosimamia elimu kwa ujumla. Pili, kutaka kusaidia watu wanaoteseka mtaani ambao wanaishi maisha magumu kwa sababu tu ya kushindwa kuendana na system ya elimu iliyopo, ambayo ukishindwa kuendana nayo sawa umefeli. Tulivyoumbwa, kuna mtu anaweza akawa anashindwa kitu fulani lakini ni mzuri kwenye kitu kingine. Sasa mfumo uliopo hautoi nafasi kwa wasioweza hiyo system. Sababu ya tatu ni kutokana na utaratibu wa usahihishaji wa mitihani, kwa sababu sijui kama kuna mwanafunzi yoyote aliyewahi kufanya mtihani wake wa mwisho alafu mtihani wake ukarudishwa ili kuona wapi alipokosa na wapi alipopata. Sababu yake ya nne alisema ni kuhusu wazazi kutambua uwezo wa watoto wao toka wakiwa wadogo, kipi wanaweza, kipi hawawezi, ili kuokoa muda na pesa. Sababu ya tano ni kwa serikali kujaribu kuweka shule za vipaji toka mwanafunzi akiwa mdogo kabisa. Anasema leo hii kuna mtu amepata degree pale chuo kikuu, kusoma miaka 3 na kupewa degree ya sanaa, lakini hawezi kukuonyesha cheti hata kimoja kwamba alikuwa na elimu ya awali ya hiyo degree. Huwezi kuniambia una degree wakati hukupata elimu ya msingi ya ulichosomea. Hizo ndio sababu tano alizozitoa Julius Dawson, ambaye aliulizwa sababu ya yeye kuandika mistari katika baadhi ya mitihani yake.
Na waona wengine mnafikiria, mmesikia sababu zake katika Zamandani, si ndio?
Hatari.
Lakini je, swali ni kwamba hizo sababu zake kweli zinafaa kwa yeye kufanya kitu alichokifanya? Hizo sababu kweli zinafaa?
Mtizamo wangu mi naona ni nidhamu tu, na kwamba unavyofika darasani ujielewe unachotakiwa kukifanya, kwa sababu kama ni sanaa unajiendeleza mwenyewe, hakupaswa kuiandika kwenye mitihani ya taifa.
Mimi nadhani hawa wajumbe wako sawa kabisa. Unajua hawa ni wazazi, hawa pia ni wako katika jamii. Unajua ukiangalia hii story unaanza kuona kwamba kuna baadhi ya vitu mimi naona viko sawa, kama yule kijana aliyeandika matusi, ule ni ukosefu wa maadili, ule ni yani ile ni utovu wa nidhamu. Lakini hata huyu ambaye amejibu maswali haya, sawa, alitaka kutoa message, lakini imekuwa kama amekuwa kama sijui niielezeje. Kwa hiyo namuona alichotaka kufanya kupeleka message ni kizuri, lakini kama amekosa uadilifu ndani yake.
Sasa watu wanaofanya hivi, wanaoamua kufanya vitu kama hivi, wachukuliwe hatua. Na hatujui mpaka sasa hivi kama kashachukuliwa hatua ama ndo kashafanyiwa kuwa shujaa kama tunavyoona.
Ama yuko wapi?
Hapana.
Kila mtu ni anaona shujaa. Dada kule nakuona umenyoosha mkono.
Mi naomba iwe fundisho, Mheshimiwa Rais au taasisi ya elimu ichukulie hatua hili swala kwa uzito, kwa sababu wasipolichukulia hatua itaambukiza hata wengine ambao wako la kwanza, la pili, la tatu, watajua kwamba hata sisi tukija kufanya mtihani wa darasa la saba au darasa la nne tunaweza tukaandika matusi na ikachukulika kwamba ni kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo naomba iwe fundisho kwa huyo mmoja ambaye ni mwanafunzi aliyeandika matusi na hata hao waliochora katuni.
Kwa sababu alianza huyo mmoja kuandika mashairi, wengine wameandika matusi, wengine wamechora picha, na kila mwaka inapokuja, kila mmoja atakuwa anaendelea kutoa vituko vya aina hiyo hiyo. Mwisho kabisa, kuna siku tutakuja kufikia hakuna mitihani itakayofanyika, basi ni mambo ya kihuni tu yatakuwa yanaandikwa kwenye mitihani.
Tuangalie mtoto ana kipaji gani, ili unapomwendeleza kusoma na kile kipaji unakiendeleza. Huenda kutoka mdogo alikuwa ni mwandishi wa nyimbo. Sasa kutokana na jinsi anavyosoma, wazazi wanamlazimisha sehemu ambayo yeye haipendi na unakuta kichwani haipo. Sasa inapelekea kwamba akifika kwenye mitihani, "Ah, mimi napenda kuimba," afu ukiambia wazazi hivi na hivi hawataki. Kwa hiyo anaamua kuimba nyimbo ili afikishe ujumbe kwamba mimi nilikuwa kipaji changu sio kipaji changu ni sanaa.
Kwa mfano mimi nimepitia kwenye tamasha la UMITASHUMTA, si ndio? Kwa hiyo kipaji changu kilionekana kwenye matamasha ya sanaa kwa watoto, ndio kikaonekana pale, ndio kikaibuliwa na kikaendelezwa, lakini vile vitu vyote vimeondolewa.
Yeah.
Anatakiwa haonywe, lakini pia ni ujumbe umefika pia kwa serikali irudishe mifumo ya watu kuibua vipaji vyao.
Kwa sababu kama huyo aliandika labda aliochora picha ya katuni ya mheshimiwa kwenye mtihani wake, na mwingine labda akaandika mashairi, alikuwa anatafuta njia ya kujitokeza yani.
Kwa hiyo hizi ni ashiria. Kwa hiyo hizi indicator wasizichukulie kawaida, wachukulie kama kwamba kuna tatizo, walione hili kama tatizo. Kwa hiyo katika kutatua tatizo ni lazima wahakikishe kwamba hii tabia haijirudii tena, lakini pia kwa mfano huyu kijana mmoja watengeneze mfumo ambao watu wataweza kuexpress zile talanta zao, vipaji vyao mapema, ili wakati mwingine akifanya kwenye mtihani aambiwe ulipewa nafasi ukiwa shuleni au kuitumia vizuri, unakuja kutuletea utovu wa nidhamu katika mtihani.
Yeah. Yeah.
Hata akipewa adhabu inakuwa sawa, kakosea, ili isije ikarudia tena mwakani. Lakini serikali wachukulie kama changamoto, ili hizi ni indicator, hizi ni dalili kwamba kuna tatizo katika mfumo wetu wa elimu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo waangalie na huyu kijana, lakini watoe mwongozo kwamba adhabu kali zikitolewa watu wasiweze kufanya tena mara kwa mara.
Na pia natoa ushauri kwa wazazi. Wazazi ndio wanakaa hasa na watoto, ndio wanajua toka mdogo alikuwa anapendelea nini, anapendelea nini. Kwa anapokuwa vile anaelewa, hata anapompeleka kwa shule kumwandikisha, anaweza katoa ratiba au sijui nisemeje, kwamba jinsi alivyokuwa ameanza kukua mpaka palipofika kipaji chake ni nini. Hii maelezo.
Maelezo kwamba huyu mtoto yuko hivi.
Samahani kidogo, naomba mimi nichangie niongezee hapo.
Yeah.
Pia sisi wasanii, pia sisi wenyewe wasanii pia tuna tabia mbaya.
Ambazo kama tunaposema sisi kama kioo cha jamii hatuleti picha nzuri kwenye jamii. Kwa hiyo mzazi kumfanya mtoto wake aende akawe kama msanii fulani wa ovyo, sidhani kama anaweza, kwa sababu sisi sio wasanii wote ni waadilifu. Angalia mambo mangapi ya kishenzi ambayo tunayafanya kama wasanii.
Kweli? Ni kweli.
Mzazi ambaye anasema mtoto wangu mimi ndo akawe kama yule, hawezi kukubali. Kwa hiyo si pia ni changamoto na sisi kwetu wasanii, ni lazima tunapokuwa kioo cha jamii lazima tuwe waadilifu. Lazima tufanye vitu ambavyo mzazi atashawishika kumchukua mtoto wake aende akasema nataka mtoto wangu awe kama Mpoto.
Kweli.
Sijui kama mnanielewa.
Ni kweli hapo
Tunakuelewa vizuri.
Lakini angalieni magazeti, angalieni mambo machafu wanafanya ya ovyo ovyo.
sana sana.
Mzazi gani anaweza akashawishika aseme mwanangu aende akawe kama mtu fulani?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo hili kote kote, hata sisi wenyewe wasanii lazima tutumie. Mimi natumia fursa hii pia kuambia wasanii pia tubadilike.
Mi nafikiri ushauri wangu ni wizara ya elimu iangalie, ianze irudishe upya ile michezo iliyokuwa zamani kama UMITASHUMTA nini na nini. Ile ndio nani ya mmoja wapo ya kukutanisha wanafunzi na kila mwanafunzi kujua kipaji chake.
Sana.
Nchi zetu za nje wanafanya hivyo, mtoto anasoma huku talanta yake bado inazidi kuonekana na kushamiri.
Ndio.
Lakini
Na shule tulikuwa tunaimba wimbo wa taifa Tanzania Tanzania, kujenga uzalendo.
Ndio, ndio.
ndio
Unajua watu tumekosa uzalendo kwa sababu vitu kama hivyo wanaviondoa. Vitu vya msingi ndio vinamjenga mtu kuipenda nchi yake. Tanzania Tanzania, Mungu ibariki, Mungu ibariki Tanzania, Tanzania Tanzania. Nyimbo ambazo zinatuingia zinajenga spirit. Tunasema watu hawana uzalendo, watu hawana uadilifu, lakini mifumo huku chini tumeondoa vile vitu.
Kuna
ni kweli.
Sijui
kitu moja bana nilitaka kusahau hapa. Nilitaka niseme kuna wakati nilisikia ulikuwa unaingia kwenye masuala ya tuzo kora.
Tuzo ya Kora.
Inaendeleaje ile tuzo ya kora?
Tuzo ya Kora nashukuru inaendelea vizuri na tarehe 20 ndio tunakwenda kule, lakini bado ndio tuko katika harakati za kupiga kura na kuomba kura wa Tanzania.
Ndio. Ndio, naomba omba sasa tuombe hapa hapa.
Waombe basi kura wa Tanzania jamani, tumekupa fursa eh? Waombe wa Tanzania kura yako.
Asante sana jamani, ndugu yenu nimechaguliwa kama msanii bora wa kiume wa asili kutoka Afrika.
Tumpigie makofi.
Kwa hiyo katika Afrika tuko wanne tu na mimi nikitokea Tanzania, nawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mashindano haya yanafanyikia Namibia na Mungu akijalia kama nikipata kura za kutosha nitaweza kuibuka kuwa mshindi. Jinsi ya kunipigia kura, unaandika neno Kora, Kora ya Kora, alafu unaacha nafasi unaandika 67.
Simu tumezima sasa.
67 ndio namba yangu ya ushiriki. Alafu unapotuma unaanza na alama ya kujumlisha, kwa sababu hizi messages zinaenda kule Namibia unapoanza kutuma.
Bora.
Kwa hiyo unaanza na alama ya kujumlisha, alafu unaandika 24, unaandika 89, unaandika 84, alafu unaandika 0 0 0, alafu ukituma kule Namibia watapata, Mungu akijalia.
Jamani, tutamuunga, lazima tuwaunge Watanzania wenzetu.
Jamani, mnaniunga asante.
Tumuunge jamani, tumuunge jamani.
Lazima tumuunge.
Nashukuru sana.
Lazima tulete kikombe Tanzania bwana.
Na sasa
Nashukuru sana.
Moja kwa moja.
hapa nafurahi sana. Akienda kule, huyu ni ndugu yangu. Lazima ananifuta, ananipa lifti kwenye ndege ile, na mimi nafika kule sitafuta ugoro kwenye ndege ili nisababishe kuangusa rubani.
Sasa huku nani ataendesha mambo haya na maadili?
Namshangaa yeye yeye asuke, yeye alinde, yeye atangaze.
Utamwacha huyu peke yake?
Nipe mchongo bwana hiyo.
Hapana, hapana.
Basi Masai, basi Masai.
Haya haya.
Sasa hivi tumefika mwisho wa kipindi chetu cha mada yetu ya kwanza, lakini Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kutoa hoja, wafanyeje?
Ndio. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, unadondosa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, ili ukuje ukuwe mmoja kati ya wale ambao wanaingia leo hapa, tembelea hapo, utaona tunaweka ramani yetu hapo.
Yeah. Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, lakini kaa hapo hapo, usibadilishe channel. Tukirudi tunaanza mada yetu ya pili rasmi.